Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen sasa hivi vinavyotrend huko mtandaoni ni hili tukio la Stan Bakora kuruka live na kuzungumza, kupiga story na Marioo. Na katika story ambazo Stan Bakora alikuwa anapiga na Marioo, aliamua kumuuliza baadhi ya vitu personal kuhusiana na maisha yake, hususan katika upande wa mahusiano yake na Paula. Tunafahamu kwamba Marioo bwana na Paula wapo pamoja kwa muda mrefu kidogo sasa hivi, na watu na wana mtoto actually, na kitu ambacho watu wengi sana sasa hivi wana expect ni kupata ndoa kutoka kwa hawa wawili. Sasa moja kwa moja bwana Stan Bakora amepenyeza hilo swali kwa Marioo kwamba ndoa vipi, nini kinachosubirisha subirisha, yani ni kipi ambacho kinamfanya Marioo anachelewa kumuoa Paula wakati amemuona ni mwanamke sahihi kwake mpaka wamepata mtoto. So hapa Stan Bakora akamuuliza hilo swali na of course Marioo bwana amelijibu moja kwa moja. Hebu msikilize hapa alivyoulizwa na alivyojibu Marioo kuhusiana na kitu ambacho kinasababisha yeye na Paula kuto kufunga ndoa bado mpaka sasa hivi.
Pengine inawezekana niko naingilia maisha yako, lakini we ni mdogo wangu, si vibaya kuingilia maisha yako.
Kweli.
Ndoa lini watu wanasubiria? Au mambo ya kuwa yule mzazi mwenzangu huyu si ndio mke?
Ndoa, ndoa inshallah. Mimi naamini nimepata mwanamke sahihi wa kumuoa, sababu nimezaa naye na nimeweza kumcontrol kwa asilimia kadhaa, kumweka katika mazingira, katika maadili ambayo mimi nayapenda, unanielewa.
Mm, mm,
Na sasa hivi tupo kwenye kukubaliana nani anamfuata mwenzake kwenye dini, unanielewa.
mm,
Lakini inshallah mimi nitamuoa yule mwanamke kwa sababu amenipa zawadi kubwa sana na ameniheshimisha.
mm,
Unajua wanaume tunapenda vitu vingi, kimojawapo kuheshimiwa.
mm.
Ananiheshimu, ananipenda sana, so why not? Kwa hiyo tutafanya hivyo baadaye.
Sawa, mimi nakuuliza swali lingine. Mimi ilikuwa tangu nikiwa mdogo nilikuwa nasemaga, ah, mimi na wish kuwa na mwanamke wa Kiarabu, wa Kizungu.
Mm.
Yaani kuna wanawake si umeelewa?
Eh, eh,
Mwanamke uliokuwa naye sasa hivi ndio ndoto yako au imetokea na ndio umeona basi hii sasa iko sawa?
mm. Ah, of course ni mwanamke wa ndoto yangu, kwa sababu nasema wa ndoto yangu kwa sababu ndoto bro, haiji toka uzaliwe.
Mm.
Ndoto inaweza leo hii tu ndoto zako zinaweza kusema ah, bwana huyu da nampenda kwa sababu ndo umemuona kwa kipindi hiko. Kwa hiyo toka nimuone ni mwanamke ambaye nilikuwa na wish, lakini kwa sababu alikuwa na mahusiano yake nikawa na heshima. So baadaye alivyoonekana kama yuko single, mimi nitupe ndoano
Eh, ukarushe kana.
ndoa hivi bana, samaki mbonge la samaki.
Yeah, so hicho ndicho alichokijibu Marioo. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.